Wadhamini wa aliyekuwa mkurugenzi wa hoteli ya Crystal Resort aliyekuwa akikabiliwa na shtaka la kushambulia na kuwajeruhi watu kwa risasi wamewasilisha ombi la kufuta dhamana yao na kuiomba mahakama kutoa hati maalum ya kukamatwa kwa mkurugenzi huyo. Wadhamini hao wamelazimika kufuta dhamana zao katika mahakama ya wilaya ya Makunduchi baada ya mshtakiwa kutoweka tangu alipopatiwa dhamana Novemba 27 mwaka jana 2014. Mwandishi wetu Kulthum Ali anasimulia katika taarifa hii kutoka Zanzibar.
Wadhamini hao Amur Haji Amur na Mohamed Rajab Makame, ambao wote kwa kauli moja wamesema kuwa kwa kadri ya uwezo wao wamejaribu kumtafuta mshtakiwa huyo, lakini jitihada zao zimegonga mwamba. Maelezo haya ya wadhamini pia yaliweza kuiana na upande wa utetezi, ambapo wakili wa Ivan Code Elizabeth Lazaro Meyala alikiri pia mteja wake hapatikani na kuiomba mahakama itoe maamuzi yake. Mahakama hiyo imekubali maombi ya wadhamini hao ya kujivua dhamana na kuwataka kila mmoja kulipa fedha taslim shilingi 200,000 kila mmoja, na endapo watashindwa kulipa dhamana hiyo, basi mahakama itawapeleka rumande hadi mshtakiwa hapatikani. Mbali na maamuzi haya, pia ametoa amri ya kutafutwa na kukamatwa kwa mshtakiwa huyu ambaye ni raia wa Kifaransa na kufikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya kuendelea kusikiliza kesi hiyo inayomkabili. Mara baada ya kufikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Novemba 25 mwaka huu na kupatiwa dhamana, Ivan Code ameshindwa kuhudhuria mahakamani hapo kusikiliza shauri lake kwa mara ya tano kila kesi inapotajwa. Kesi hiyo pia imeahirishwa na itatajwa tena Machi 25 mwaka huu. Nikiripoti kutoka hapa katika mahakama hii ya wilaya Makunduchi, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.